Mnatutazama hapo, ni sisi tumefika, tunaenda kwa ule mama ambaye tumeambiwa na huyu ambaye nimepata, amesema kuna mama ambaye ako na shida. Na kama kawaida, watu wangu, mnajua ya kwamba tumekubali kusimama na wote ambao wana shida yoyote ile, ili tuwasaidie mahali wanaweza, kwa sababu hakuna haja tuone watu wanateseka na sisi tuko. Kwa hivyo ndio maana tumepanga safari, tumekuja hii ni sehemu ya kaunti ya Murang'a na ndio tunateremka sasa. Wacha tuende tuone ni wapi. So ni hivyo mama, mimi nashukuru kukuona.
Okay.
Tuone vizuri, tuone namna gani kama kuna mahali tutaweza saidia, tutajaribu kulingana na vile Mungu atatuwezesha.
Eh, haya. Hata mimi nitafurahia akisaidika.
Yeah.
Hiyo ndio vizuri.
Okay.
Mungu atawabariki.
Ni sawa. Naona huku kulikuwa na hapa ni miteremko sasa, tunateremka tukiteremka.
Mlima, mlima.
So mtu unachunga hata direct unachunga kuteremka usije ukaenda mpaka chini.
Eh, mtu anaweza vingirika mpaka kule.
Okay. Naona ni kuzuri hata mvua imenyesha nyesha.
Eh, kumenyesha. At least hakuna vumbi
Aha, kwa hivyo hapa sasa hata vyakula vingine zinameamea sasa.
sana sana. Na ng'ombe zinapata chakula.
Okay. Na ng'ombe zinapata chakula pia. Hiyo ni vizuri kabisa.
Bado sijamaliza.
Aha.
Nateremka.
Okay. Kwa hivyo tutateremka na hii hapa ama tunaenda na hii ya pale mbele.
Ile naona kama ile ni better.
Okay.
Ikiwa kama hiyo.
Aha. Hiyo ni vizuri kabisa, naona hiyo ni sawa. Pia nikushukuru kwa kukubali pia na kupata hiyo nafasi ya kukubali kuningojea na kunileta huku.
Eh, najua baraka zinapatikana hivyo.
Ya, hiyo ni kweli.
Ukijitolea tu.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa hana hiyo muda, anakuambia hatapata hiyo nafasi.
Eh.
So naheshimu pia kuwe kukubali na kusema kwamba utashirikiana na mimi unilete ili tuone huyo mama.
Mm. Mm.
Yeah.
Eh, imeishia hapa na tutafikia.
Okay. Aha. Okay, tunaweza.
Twara haha ũguo.
Okay. Sawa, ndio tunaelekea kufika sasa, tunafika kwa boma. Wacha tufike tuone kile ambacho tumebeba ndio tutakiacha, na Mungu awabariki pia.
Eh, hii ni nchi ya milima na mabonde.
Eh, ndio hiyo sasa.
Eh.
Hiyo ni vizuri. Hapa ni mtu unachunga.
Eh, ni tembea polepole.
Ndio hiyo.
Eh, eh, ni hapa tumefika.
Ndio hapa. Okay. Okay. Vipi habari zenu?
Wega mũno.
Yes, jambo mzee. Salama sana. Sana sana.
Poa.
Salama sana. Habari yako?
Nzuri.
Kwa mzima?
Eh,
Okay, toto sasa. Sasa nisalimie. Nisalimie toto.
eh.
Nisalimie. Ndio hiyo kabisa.
Sorry,
Sorry, sorry.
Nĩũkũgwa we.
sorry, sorry.
Reke wehererio, ikara haha ũrĩa thiĩ harĩa mbere.
Haha. Haha.
Okay.
Ige haha ũguo.
Ti hau hakũigwo hau.
Ige hau. Ikaria hau.
Ndio, so mimi sijui tutapeana hizi.
Tutapeana huyo msichana huyo atachukua.
Aha. Okay. Sasa mambo. Okay.
Nisaidie. Kama unaweka
Sawa.
Mm.
Sasa shika hii peleka kwa nyumba.
Mm.
Okay, sawa sawa.
Haya, karibu.
Okay, muko salama? Sisi leo tume. Okay.
Mm.
Sasa tutatulia hapa, tukae na mama hapa tupige story.
Mm. Eh.
We mwega uri okwo witagwo atia?
Ndikwega. Eh.
No banga ũcio.
Mzuri sana.
Witagwo atia?
Rĩtwa.
Okay, Ruth.
Ruthu. Eh,
Okay. So tumefika hapa kwa Ruth na ndio leo tumemtembelea, tumekuja tumuone.
eh, eh,
Nilikuwa nimeambiwa na mtu kwamba kuna madamu huko mahali na ako na shida fulani ya kimwili na hali ya kimaisha pia inampeleka vibaya.
eh, eh,
So tumekuja hapa siku ya leo ili tuweze kumtembelea, tuongee na yeye, tusikie hali yake iko namna gani.
eh, mm, mm,
So mi nashukuru kwa wote ambao mnanisupport na imeweza kufanya mpaka nimefika hapa.
mm,
Tunataka tuzungumze nayo na mtakuwa mnasikia kutoka kwake, kwa sababu unajua yeye ndiye ana shida ambayo anapitia na atatuambia ni mahali gani pengine amelemewa, na sisi kama Timu yetu tumekuja, tutaona ni wapi tutasaidia.
mm, mm, mm,
Kwa hivyo nitakuwa tunaongea naye hapa, atanielezea na mtakuwa mnasikia kwa sababu mwenyewe yuko hapa. So Ruth, mimi naitwa Godfrey.
Coffee.
Godfrey.
Ko.
Jitagwa Godfrey.
E.
Yeah, so nimesema nikuje nikutembelee hapa nikiwa nimeambiwa na mtu kuna Ruth yuko mahali na Ruth pengine ako na shida fulani ambayo anapitia.
E. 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 E.
So nikasema nikuje na ni vizuri, nashukuru nimefika.
E. E.
So labda utanielezea kuhusu maisha yako, ni hali gani ambayo unapitia kwa maisha.
Sawa sawa sawa.
Mm. Mm.
Kwaria
Mhm.
na maisha
Mhm.
kwihoka Ngai, kwihoka Ngai, kiugo kĩ bata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ngai akũrathime.
Mhm.
Rĩu reke ngũthiĩ ũguo rĩ,
Mm.
kĩrĩa rĩu
Mm.
we ũka.
Mhm. Mm. So umekuwa na shida hii kwa muda mrefu ya mwili ama ilikuwa namna gani? Ulikuwa mzima mbeleni alafu ikakuja ikatokea hivyo?
Eh, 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 eh,
Mhm. Okay. Oho. So amezungumza lugha kidogo na nafikiria labda Wakenya hawatamsikia,
Nimeambiwa nitafsiria.
eh.
lakini kulingana na vile mimi nimeelewa kidogo naweza kuelezea. Anasema kwamba ako na shida ya mwili na ni kama sehemu moja ya mkono, ni mkono wa kulia ama kushoto?
Mm. Mm.
Ni huu mkono
Asimame ama anaweza
Eh.
hata ako sawa tu.
simama. Okay.
Anasema ni mkono wa kushoto iko na shida
Mm.
Ya kulia.
ya kulia, so
Mm.
Na mguu.
kuna na mguu pamoja. Kwa hivyo ni shida ambayo ako nayo, na mnaona vile boma inakaa, pengine kuna hali ngumu, kwa sababu unajua mtu akiwa na shida hii hawezi fanya kazi. Kwa hivyo kuna maisha ambayo kidogo anapitia maisha magumu, na sisi tumesema tukuje hapa siku ya leo tukae na yeye, tukabeba kichache tu kila ambacho anaweza kutumia.
Mm. Mm. Mm.
Kama vile mimi husema kila wakati, yes, tumemletea leo atakula, lakini kesho atatoa wapi?
Mm.
So maana nikakuja tukasema tusaidiane, tuone huenda kama ni matibabu anaweza kutibiwa akarudi kwa hali yake ya kawaida, akajifanyia kazi yake.
Mm. Mm.
Na ndio huyu yuko hapa, na vile kidogo mmeona sauti kidogo, labda kwa mazungumzo anazungumza lugha ya wengine ambao hawataelewa, na pia tunaelewa. Kwa hivyo tunataka tufanye hivi, tuone kama pengine huyu atakuwa anamsaidia labda kutranslate kutoka kwa Kikuyu kukuja kwa Kiswahili, ndio pengine nyinyi muelewe.
Mm. Mm.
So amesema shida yake ni nini kwa tangu ilianza?
Ukwenda ndĩmere atĩa? Thĩna waku mũno nĩ ũrĩkũ?
We
Nyũmba ĩhana atĩa?
nyũmba marima marima
Ĩna marima. Ĩĩ, njĩra biũ mothe ũrĩa ĩhana.
we marima we marima.
Ĩĩ. Ĩĩ.
No atĩrĩrĩ, ngoro yakwa rĩ, we ngoro yakwa rĩ, nĩ njega.
Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ njega. Haya. Sasa nyumba ndio sana anasema iko na shida juu pengine sijui later mtachukua, mnaweza chukua video, iko na mashimo, anasema iko na mashimo.
Mm. Mhm.
Sasa hata ukilala ndani usiku baridi ndio hiyo mpaka mvua na hata wanyama wanaweza ingia.
Mm. Aha. Ingia ndani.
Anasema iko na mashimo, ako na shida sana ya nyumba.
Okay.
Ĩĩ, kĩoro nĩ ũkoragwo nakĩo?
Kĩoro gũtirĩ kĩoro.
Gũtirĩ kĩoro.
Mm.
Ĩni.
Rĩu mũthiaga kũ?
Ĩĩ nĩ kwani kũrĩa
Sasa hata choo anasema hana, wanajaribu tu kwenda kuomba kwa neighbor na inakuwa shida kwa sababu hata unajua sasa ukiomba choo unapewa leo kesho, lakini kesho kutwa unaona watu kidogo si kama wanataka.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Eh, inakuwa ni shida. Aha. Okay.
Anasema hajakuwa na choo na nyumba iko hali mbaya na ciana nĩ ta cigana?
Okay. Mhm.
ithano.
Mm.
Nĩ ithano. Na mũkomaga nyũmba ĩmwe?
Ĩ aca. Ĩĩ.
Mhm.
Okay, anasema ako na watoto watano.
Okay.
Eh.
So nafikiria mmesikia, tumefika mahali tulikuwa tunakuja na mama ameongea ukweli wake, amesema kwamba yuko na nyumba pia, na kutokana na hali ambayo ako ndani ni mgonjwa, hawezi fanya chochote. So ningependa tu kuangalia kile mtu ambaye anaweza ona venye tunaweza saidia yeye, tujikaze tu tuone kama tunaweza jaribu, tuone kama anaweza pata nyumba nzuri, apate mahali pa kwenda kujisaidia, na itakuwa ni kitu ya maana kwa sababu haina haja tuwe tunakula tukifurahia tunakaa vizuri na wenzetu wanaumia. So tunafanya tu kwa sababu ya kama vile tu Biblia inasema kwamba yani ukiona mwenzako amekwama mahali msaidie, na kama Mungu ametupa hiyo neema, si tusimame na huyu at least tuone amerudi sawa. Kama ni mwili hii anahitaji matibabu, tuone ni njia gani tunaweza kutumia ili akaweze kupata matibabu na pia akaweze kukaa mahali pazuri. Na ninaona pia mzee yuko hapa, pengine labda anaweza kusema kitu. Mzee, Jambo. Habari yako?
Nzuri.
Uko salama?
Ndio.
Hapa ni kwako nyumbani?
Kwangu.
Okay. Unaweza nielezea kidogo kuhusu mama, labda ni shida gani amekuwa nayo?
Na huyo mtoto yangu sikumzaa akiwa namna hii.
Okay.
Alikuwa mtu mzima. Na kutoka standard 7 ndio alianza kushikwa na hii stroke. Sasa juzi ndio alishindwa. Sasa nami uzee inanishinda. Sina nguvu. Hata hali ya kumjengea najaribu namna hii pahali mimi naweza. Najua kama mtu anazeeka pale iko kitu. Sasa pahali ya kukaa tunaye. Hata shinda kuwa na kitu kama choo. Mimi zamani nilikuwa mtu wa Red Cross. I was a member. Lakini leo uzee nimezidi.
Imeingia.
Sasa tuseme yeye iko na shida maana iko na watoto. Na ili shamba letu kama juzi hakukutoka kitu. Leo nikaona hao watoto hawawezi huyu sasa. Maana hata nilikuwa naanguka jikoni, nimesongwa, kaungua. Hana na nguvu. Sasa nikaonelea sijui nitafanya nini, kuomba Mungu tu.
Okay.
Maana hata mimi kama nafikisha, mtu akifikisha miaka hata 90, sina nguvu, kwanza kuona ngozi. Sina nguvu. Sina la kufanya. Maana hata kupanda kitu, nikiinama, kuamuka, naona namna hii nasumbua. Mwili umekwisha nguvu. Sasa nifanye nini ndugu?
Na ilikuwa kuwaje sasa mpaka akawa wewe ulimjengea hapa? Kwa sababu wakati uliona ako na hii hali, hakuwa ameolewa mahali, ukaamua kumjengea kwako?
Hakuwa ameolewa, hapana.
Wewe uliamua kumjengea nyumba kwake?
Ni bahati tu mbaya ilimshika kupata mtoto.
Okay.
Sijui, lakini mimi kama mzazi, sijaona mtu nakuja hapa kwangu kusema ati anatamani.
Oho. Wewe sasa ndio ulifanya jukumu la kumjengea kwako nyumba. Wewe ndio uliamua kumjengea nyumba kwako?
Sasa ni wangu, kwangu ni hapa, nyumba iko hapa juu, sio hii, hiyo iko mbele.
Okay. Okay.
Sasa nikaona mama yake sikupa iko pale na hata ni mkongwe hata yeye. Kaona huyu na watoto yake hawazani na mama yake.
Okay.
Tena mimi sina nguvu ya kuletea huu unga na kuletea mama yake. Tena kaona heri huyu mtoto yangu hatapata bwana. Hebu nimpatie pahali ya kujenga na pale anaweza panda kitunguu hiki. Nikampatia hapo. Yaani tukachimba hapa, kata miti najenga hii nyumba. Hata ikiwa namna hiyo hapo ndio anakaa.
Kwa hivyo nyumba anaishi ni hii.
Basi
Nyumba ni hii. Okay, ndiye anaishi ndani.
utasimama utaiona.
Okay, so nafikiria tunaweza iona, tuone ni wapi anakaa, ndio hata wale ambao wanatuangalia waone tunaongea kuhusu nini.
Kwa mila yetu Kikuyu hatujui nyumba ya watoto mwingie.
Okay.
T Records. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu.
Wewe ni Mungu muweza wa yote, mwenye nguvu hajashindwa na chochote. Nikikuita kila siku Mungu wangu naitika, zote Mungu amezishika.
Mungu wangu naitika, shida zangu zote Mungu amezishika,
Maishani usikate tamaa, nalopitia Mungu analijua. Jipe moyo na ujikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Mungu analijua. Jipe moyo tena ujikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
Mwenye nguvu hajashindwa na chochote, nikikuita kila siku Mungu wangu naitika.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni wewe Baba, kimbilio langu ni wewe. Ni wewe Baba, baba wa yatima ni wewe. Ni wewe Baba, mume wa wanyonge ni wewe. Baba, niko kwa neno lako, katu hapo sitoki. Hivi niko kwa neno lako, nasimama sichoki.
Ndipo sana mimi sichoki, nikitaka sikosi, kwa Mungu na mimi sitoki, ninapiga magoti. Yes I do, yes I do, hey, yes I do.
Ni Mungu tu, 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 ni yeye tu aliye juu.
Tutashughulika
Ni Mungu tu,
tuone kama Mungu atajalia, tuone utakaa mahali pazuri.
ni
Tumebeba tu kitu kidogo, chakula ya kukula leo, na tutajaribu kuona kama Mungu atatusaidia. Tukipata nafasi tutakuwa tunarudi, alafu tuone tutasaidiana namna gani.
Sawa sawa.
Baba, tunaomba Mungu atusaidie. Tumeona
Mimi hapana sikia.
Nasema tumeona kwako na tumeona mahali msichana anakaa. Kwa hivyo mimi ninaomba Mungu atasaidia. Hakuna kitu ambayo inashinda Mungu, na sisi tunaamini Mungu wetu anafanya kazi, na ukitegemea Mungu, Mungu ana uwezo wa kila kitu. Kama ni huyu, Mungu atamsaidia kumponya na maisha itarejelea vile itakuwa kama vile mwanzo. So kitu naweza sema tu ni kujipa moyo, hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Mungu anaweza kufanya kila kitu wakati unategemea tu Mungu, na hata huyo Mungu ndiye amekuweka mpaka saa hii. Nafikiria hata kuna wazee wenzako kama saa hii hawako, si ni kweli? Lakini si Mungu amekulinda, amekupa uzima mpaka umefika wakati huu. Kama amekupa hiyo uzima, pia atapeana uzima kwa huyu, na atasaidia mpaka kila kitu ambayo inahitajika kwa boma. Mungu atasaidia, nyumba itapatikana nzuri, na Mungu atajalia pia huyu hata atapata matibabu na atapata uponyaji ili alee watoto wake. So mimi nashukuru tumekuona. Sisi hatuna muda mrefu wa kukaa hapa.
Sawa.
Ile ambayo tumeleta utakula, na tunaomba Mungu atasaidia njia zifunguke na ili upate nyumba na maisha iendelee. Si ni kweli?
Sawa sawa. Sawa.
So nafikiria mmeona tumefika hapo, na nashukuru kwa wote ambao wametufuatilia, mmeona kile ambacho kinaendelea hapa, na niseme kwamba tu wakati mwingine tutarejea, alafu tutajua ni vipi tutasaidiana. Mbarikiwe sana. Bye bye.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu.
Wewe ni Mungu muweza wa yote, mwenye nguvu hajashindwa na chochote. Nikikuita kila siku Mungu wangu naitika,
Mungu wangu naitika, shida zangu zote Mungu amezishika.
Maishani usikate tamaa, nalopitia Mungu analijua. Jipe moyo na ujikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
Nawe utafanikiwa maishani, usikate tamaa, nachopitia Mungu analijua. Jipe moyo tena ujikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
Mwenye nguvu hajashindwa na chochote, nikikuita kila siku Mungu wangu naitika.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni wewe Baba, kimbilio langu ni wewe. Ni wewe.
Baba, baba wa yatima ni wewe, ni wewe Baba, mume wa wanyonge ni wewe. Baba, niko kwa neno lako, katu hapo sitoki. Hivi niko kwa neno lako, nasimama sichoki.
Ndipo sana mimi sichoki, nikitaka sikosi, kwa Mungu na mimi sitoki, ninapiga magoti. Yes I do, yes I do, hey, yes I do.
Ni Mungu tu,
Oh, ni Mungu tu, ni Mungu tu, oh, ni yeye tu.
ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu. Ni Mungu tu,
Ameniinua,
ni Mungu tu, ni Mungu tu aliye juu.
namtegemea yeye kila siku, mimi namkimbilia yeye,
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu
oh, yeah.
aliye juu.
Ndipo sana mimi sichoki, nikitaka sikosi, kwa Mungu na mimi sitoki, nitapiga magoti. Yes I do, yes I do, yeah, yes I do.
T Records.